Kagera Sugar.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa ambavyo mchezo umemalizika. Hakuna mchezaji yoyote kutoka Young Africans aliyeumia wala Mlandege aliyeumia. Kwanza hilo ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, tuwashukuru pia uongozi wa Azam kupitia Azam Complex Chamazi kwa kuweza kutukubalia sisi kuja kucheza kwenye himaya yao, na tuwashukuru pia wadhamini wakuu SportPesa, Brand Chapa GSM, Taifa Gas pamoja na Afya Water. Lakini pia tuwashukuru mashabiki, wapenzi, wanachama waliojitokeza kwa kuja hapa siku ya leo, na pia tuishukuru pia management ya Young Africans kuanzia mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola, na pia sasa tuende shukrani za dhati kwa wachezaji kwa kuweza kudeliver kile kitu mwalimu ambacho alitaka kukiona kuhusu mchezo wa leo. Mwalimu in search hakutaka matokeo, alitaka ile aangalie nani anaweza kuingia kwenye kikosi, nani anaweza kukaa kwenye kikosi, nani anaweza kucheza mchezo ambao una uwezekano mkubwa kabisa kwamba mechi iliyopita hakuwaza kuchagua wale watu ambao angewapa nafasi za juu zaidi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mwalimu kikubwa aliangalia upatano wa kitimu, na ndio maana kilicheza kikosi cha kwanza kamili, kikaja kikosi cha pili kilichobadilika chote, kuangalia nani na nani na nani anaweza kufiti vipi, na pia kujiandaa kuelekea mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambao utapiga Kaitaba, nao pia ikiwa na sehemu katika artificial ground kama hii ya Azam Complex Chamazi. Na tumerecommend muda wa saa 1 ili kuona kwamba katika mechi zilizopita wale ambao hawakucheza watacheza kwa pesi na staili gani, ili kuweza kuangalia atmosphere ya Dar es Salaam na sehemu nyingine ambayo tunakwenda ikoje. Lakini kikubwa wamedeliver kile ambacho mwalimu amekitaka, na tuombe Mwenyezi Mungu atujalie hai na uzima, tukakutane na Kagera vizuri siku ya Jumamosi ili kuweza kutengeneza matokeo mazuri ya pointi 3 ambazo wana Young Africans wanatamani kuzionapo na wanatamani kuzisikiapo, ili kuweza kufanya kile ambacho kitu wanakitaka wao na kufanya watu wawe na furaha, na hata mapokezi ya jezi zaidi itakapofika Jumatatu ipokewe kwa kishindo. Tunahitaji magoli mengi mechi ya Kagera, na insha Allah tunakwenda kupambana kutafuta pointi 3.
Kikosi kinaondoka lini sasa mara baada ya kumaliza mchezo leo?
Baada ya salati subhi itakuwa ndio reporting time. Nadhani saa 1:30 anaondoka, mpaka saa 4 watakuwa wako Bukoba kwa ajili ya kujiandaa. Watapata mapumziko siku ya Alhamisi. Watatrain Alhamisi, Ijumaa pia watatrain, Jumamosi tunabwaga. Na kikubwa tunatazamia mchezo kuwa mzuri kwa sababu tunajua kabisa Kagera Sugar wanapenda mpira wa kucheza, wanapenda kufunguka. Sasa wafunguke na hii timu ya Mukoko na Bwana Tuisila Kisinda wakafunguke, afu tuone kitakachotokea baada ya dakika 90 inshallah. Lakini tunaamini kabisa mpira utakuwa mzuri, na kama ambavyo watu wamefurahia kuona mpira leo, nadhani mpira utakuwa sawa na huu, na tutaongeza kwa kufanya pressing hard ili tuweze kupata matokeo. Na safari hii kila mechi kwetu sisi ni ya kusaka pointi 3, ibakie matokeo tu ya mchezo wenyewe na bahati kutokuanguka kwetu. Yes.